Acha Lulu anze mada. Anza mada Lulu.
Naam, sadakta mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba jumbe zimekuwa moto, manake maswali ni mengi. Jumbe zimekuwa nyingi mtazamaji, wa kina mama wameonekana kughadhabishwa na jinsi wanavyochukuliwa na kina baba nyumbani. Kuna mmoja hapa amesema, Bi Msafwari na Miriam Wamigomba ukiwa Dar es Salaam nchini Tanzania, lazima labda tuanze na Bi Msafwari. Kuna mmoja hapa anasema wanaume wa style up waache kupenda kulelewa kama small kids. Sio kila wakati mke amlishe au yeye aende jikoni, mimi nitafutie familia. Huyu ni Karo kutoka Bungoma. Inamaanisha kwamba ni mambo ambayo yanatokea sana ndani ya majumba yetu. Ungependa kuambia nini wanaume, Bi Msafwari, tukianza na wewe?
Mi ningependa kuambia wanaume, jambo la kwanza umpende mke wako, alafu la pili umtunze mke wako na umlinde mke wako, kwa sababu haya mambo pia yanatakana uwe nayo we kama mume, ukijua kwamba wewe ni kichwa cha nyumba. Lakini sasa kama wewe mwenyewe huwezi kumpenda mke wako ama huwezi kujua majukumu yako katika ile nyumba ni yapi, itakuwa ni makosa. Unakuta mtu anasema anaenda kuoa, lakini hajui hata uwe maana ya kuoa ni nini. Yatakana wakati unapojua kwamba umeenda kuchukua mtoto watu wa kike, umemleta kwako nyumbani, uelewe kwamba majukumu ni yako ya kumpenda, ya kumlinda. Hakikisha nyumbani kuna chakula, Hakikisha kama ni Mungu kwa mfano amewajalia na watoto, elewa kwamba kuna watoto kuvaa, mama mwenyewe anatakana avae, alafu na kuna na school fees. Kuna jambo lingine sana watu huwa wanalisahau. Hata kama mke kwa mfano ulimuoa anafanya kazi, ikiwa wewe baba hutaonyesha mfano mzuri wa kuonyesha, yani wa kutoa majukumu yako kwa yule mke, unamkuta kwamba mwanamke anakuwa mkono gamu. Lakini kama kweli wewe utakuwa tu unamshirikisha yule mke na kumwelezea kwa mfano hiki ndio Mungu amenijalia nacho, na ukaweza kuketi naye kwa upendo, Alafu ukamweleza labda kama ni zile pesa ziko ni hizi zinatumika hivi, yule mke naye pia atafungua moyo wake. Lakini ukiweka kama ni siri, hutamwelezea mambo mengi, unamficha, unakuta kwamba yule mke hawezi kukuonyesha zake. Kwa hivyo nasema jamani, mpende mke wako, mtunze mke wako, usimwache huyu mke, mlinde, manake ni wako. Na pia umuonee huruma wakati unajua kwamba hata zile za kazi, labda kazi za nyumbani zimemzidi. Wakati mwingine unaweza kujitoa siku moja ukasema uangalie zile ambazo zinakupasa wewe baba kumsaidia, lakini usimchukulie labda mke kama mtumwa na kumwachia kila jambo akaweze kulifanya yeye peke yake. Watu husaidiana, na mnaposaidiana mtakuta kwamba mapenzi yanaongezeka.
Naam, bila shaka tumezungumza kwamba ujitahidi na ukijitahidi tuna mabadiliko. Labda twende moja kwa moja pia kwa Miriam wa Migomba. Kuna wanaume wakati mwingine unajitahidi lakini inaonekana pia sivyo. Umefanya kile uwezapo lakini pia sivyo. Unashindwa sasa huyu afanyiwe nini ndio aone kwamba kweli mwanamume anajitahidi.
Mabadiliko yapo.
Unajua Rashidi, mwanaume anashindwa kujitambua kwamba umemuoa huyu mwanamke kwa ajili gani, na mpaka umeamua kumuingiza ndani kwa ajili gani, na mpaka mmefika hatua kupata watoto ni kwa ajili gani. Lakini mwisho wa siku mambo yanakwenda kugeuka. Lakini kumbe huyu mwanamke leo hii anahitaji kusifiwa. Sisi wanawake tunahitaji kusifiwa. Hebu nimuulize mwanaume, mara ya mwisho alimsifia mkewe mzuri lini? Mara ya mwisho mwanaume huyu alimsifia mkewe anajua kupika vizuri ni lini? Lakini haitoshi, mwanamume huyu alishawahi kumsifia mkewe akamwambia, mke wangu ukivaa unapendeza, ni lini? Lakini mwanaume huyu huyu leo hii alishawahi kumsifia mkewe katika vitu viwili, mke wangu unajua mahaba. Kuna wanaume mara mwisho namuuliza lini umemsifia mkeo anajua mahaba? Lakini ushawahi kumsifia mkeo anajua mapenzi? Maana kuna mahaba na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Mahaba ni vitendo, mapenzi mkiwa wawili wenyewe. Ni lini umeamua kumsifia? Kuna wanawake wanatamani leo hii hivi vitu hawajawahi kuvipata kwenye masikio yao, yaani muda mrefu hawajawahi kusikia zaidi ya wao kukosolewa kila kukicha na mwanaume. Na unapomkosoa mwanamke unamtia simanzi. Badala ya kufurahia ndoa yake, mwisho wa siku anakuchukia na anatamani kuondoka. Lakini haitoshi, wanawake sisi tunapenda mwanaume atusikilize, atusikilize mara mbili. Atusikilize ambapo amenikosea, Kuna mwanaume leo yeye kakosa, lakini yeye ni mkali. Kuna wanawake leo wamewafumania sana waume zao kwa message, wamewafumania waume zao uso kwa macho, lakini mwanamke anapotaka kuongea mwanaume kashakuja juu, na mwanaume hata mfumanie vipi atakwambia pale sio, atakataa. Lakini ukiwa msikivu ukashuka, baada ya hapo ukamtaka radhi mwanamke na ukamwambia mke wangu nisamee, sisi wanawake ni wepesi wa kusamehe.
Mm.
Lakini pia kutusikiliza ujinga wetu. Sisi wanawake tunapenda kusikilizwa ujinga wetu. Mume kakaa pembeni anakusikiliza tu. Unaweza ukamwambia nilienda saluni ile kusuka nikamnywele au kunisuka vizuri, bera nilikwenda saluni ile kwenda kutengeneza kucha lakini hawakunitengeneza vizuri, lakini mwisho wa siku basi jana nilikwenda kwenye harusi yenyewe. Sisi wanawake ndio tunapenda kusikilizwa, lakini kuna baadhi ya wanaume hawatoi hiyo nafasi kabisa. Ye mimi ninaongea, ye anataka asikilizwe, lakini sio nisikilizwe mimi.
Mhm.
Lakini mimi ni nani? Mimi ni mke na nafasi ya kusikilizwa. Lakini tukiachilia kwenye kusikilizwa, kuna kitu kinachoitwa ahadi. Kuna wanaume wengi wanashindwa kutekeleza ahadi. Mimi ameniingiza ndani ya ndoa, aliniahidi vitu vingi sana. Aliniambia atanipenda, aliniambia ukinizalia mtoto nitakuthamini, aliniambia vitu vingi, lakini zile ahadi nikikaa nikizitafakari, hakuna ahadi hata moja iliyotekelezeka. Lakini pia kuna ahadi inawezekana nilipokufumania uliniahidi kwamba mke wangu sitafanya tena. Sisi wanawake ukiniahidi na kuchunguza mwenendo wako pasi nawe kujua, lakini nikija kugundua moyo wangu bado unaendelea kuingia simanzi, unaendelea kuumia. Ndio maana unakuta kuna mwanamke leo hii, kuna wanaume hamjiulizi, unamkuta mwanaume ana gari, unamkuta mwanaume ana nyumba, nyumba ina maana, ina swimming pool na kila kitu, mwanaume ana miradi, anafanya kazi ya maana, lakini wanawake hawakai. Hivi ndio vitu mwanamke anatakiwa afanyiwe. Gari yako, nyumba yako, pesa yako.
Mhm.
Yani kuna wanawake, yani ukinipa faraja ya vitu hivi nilivyoviongea, nilivyovizungumza, vinaleta tija ndani ya nyumba, lakini haitoshi. Naomba nizungumze ukweli na nizungumze bayana na nichukue muda mrefu leo kuwasema baadhi ya wanaume tabia zenu si nzuri.
Kabisa. Aha.
Mimi ni mwanamke leo hii tumekaa takribani masaa 6 sijaona message hata ya mwanaume kuniambia nakupenda mke wangu, zaidi ya kunitoa kasoro tu, mie mchafu, mie sijui simsikilizi, mimi sijui sitii amri ya mume, mimi kasoro zote unanibebesha ndani ya kichwa changu. Lakini kila nikiangalia message nakuta mbaya. Lakini kumbe kila baada ya nusu saa mimi mwanamke najihisi na hivi mume wangu ananipenda kweli?
Mhm.
Lakini ikiingia message nakupenda mke wangu, mimi inanipa faraja. Mtu pembeni anaweza akaniuliza, Mariam ama fulani, mbona unaona umetabasamu? Huwezi kuamini, wallahi mume wangu anitumia message ananiambia ananipenda. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume au ukiona message imeingia anakuambia nitachelewa kurudi. Asiposema nitachelewa kurudi, anamwambia nikirudi leo naomba unijibu, kwa nini jana ulinuna? Kumbe kila baada ya nusu saa ukiniambia nakupenda, na mwisho wa siku kwamba kweli umenioa, sikatai, hivi ina maana sina mema niliyokufanyia? Lakini kuna wanaume leo wanakusanya mabaya ya wanawake, mabaya yanajaa kwenye kichwa. Mwisho wa siku yale mabaya ndio wanakwenda kutenganisha familia. Nikusanya na mema yangu yaweke, nitumie message niambia nakupenda mke wangu, nipate faraja, na ukirudi mimi nitakupokea. Lakini mwisho wa siku kwamba katika yote mimi ni mkosa, basi nisikilize, na baada ya kunisikiliza nyanyuka nikumbatie. Sifa ya mwanaume kumkumbatia mwanamke. Akaambia mke wangu yamekwisha, mke wangu mimi. Wanawake sisi ni laini kama ndizi, ukinikumbatia tu ukaniambia mke wangu yamekwisha, mke wangu hivi, mke wangu tuyaache, mke wangu tuyaendeleze, mi napoa kama maji mtungini. Tugange aje ukanishika bega. Lakini hakuna wanaume wa namna hiyo. Ukimkuta mwanaume kasimama kama askari wa motoni, anataka kunitoa roho mimi. Sasa matokeo yake tunaamua kila siku ndoa zinaamua kusambaratika. Kumbe hujui mimi naitafuta faraja kupitia haya niliyoamua kuyaeleza leo. Baadhi ya wanaume baadhi ya chukua sasa hivi simu, kama mkeo yuko mbali, mtumie message, mwambie mke wangu nakupenda sana. Mke atashangaa, ya wapi haya? Anaweza kuhisi labda nikirudi anataka kuniua.
Unajua kitu cha nifurahisha na mada ya leo mtazamaji.
Wallahi, unafikiri Lulu na Rashid, leo mwanaume ana miezi 6 hajamwambia mkewe nakupenda sana, mke yuko mbali.
Eh.
Akimtumia message na mke atashtua sema hawa anataka kwenda kuniua mimi huyu mwanaume. Kumbe hakuna, mahaba yamekwisha, mapenzi yamekwisha. Ukimwambia mwanaume kama askari wa motoni anamsubiri kumtoa mtu roho. Mimi ndo nifundishe mapenzi tu, na ndio maana tukasema hata wanaume pia wanapaswa kupewa darasa la kimapenzi. Maana kuna mwanaume yeye kama Israeli mtoa watu roho.
Bi Msafwari, yako ya mwisho mwisho, naambiwa kwamba muda umetupa kisogo.
Ni swali ama
Matamshi yako ya mwisho, maanake unajua Miriam akizungumza, amini usiamini, wanaume wote ndani ya studio Bi Msafwari wako kwenye simu, hakuna mtu anataka kusikiza leo.
okay,
Mwashigadi, Eric na Rashida, naam, hawasikizi.
Oh, kila mtu amekataa. Kila mtu hataki kuyasikiza, manake wamelengwa vile vile walivyo. Mi jambo tu ningependa kusema ule ukweli, hata hizo simu tusizishiriki sana, manake ndio sana chanzo cha kuharibu nyumba zao. Kwa hivyo jambo la kufanya ni jamani, watu waheshimiane, ni mume ampende mke wake. Na huyu mke pia amheshimu mume. Wa maisha atakapokwenda vizuri unakuta kwamba mambo yanaenda sawa. Kwa hivyo ningeomba tu kwa wale ambao wametusikiza kwa siku hii ya leo waelewe kwamba jambo la muhimu ni bwana aelewe na majukumu yake nyumbani. Atakapoyaelewa utamkuta kwamba mama ana furaha. Ukienda nyumbani usiende mikono mtupu. Unapopiga hodi jioni nyumbani, mama apokee kitu umepeleka, na sisemi kitu hata niseme ni nguo, na imaanisha chakula, labda ni nyama hawajapata karibuni, mpelekee. Ama umeenda na unga wa ngano, peleka zawadi ile ambayo itapelekwa jikoni utengenezewe mkaweze kula pamoja. Lakini tusizoee mabwana kuingia nyumbani mikono mitupu. Sasa utapokelewa nini? Tumefundisha wanawake kupokea mabwana zao, na kama hujabeba kitu mke atapokea nini? Kwa hivyo tuendelee kupendana ndani ya nyumba, na jambo la muhimu, msamaha usikosekane. Unapoona kwamba ni chakula labda kimepikika makosa, mweleze mke wako kwa upendo. Kwa hivyo nasema kwamba mapenzi ni huyu mume ajue majukumu yake nyumbani, ndipo mapenzi yataongezeka kwa mke wake. Kama hajui majukumu yake, hata mama hatapata mapenzi ya huyu mama, kwa sababu mama atakuwa hana furaha moyoni mwake.
Naam, bila shaka nafikiri tumeelimika.
Hatujamaliza, hamjaelimika vizuri, manake hatujagusia masala mengi. Kwa hivyo ni mada ambayo Bi Msafwari na Miriam tutaweza kuendeleza wiki.
Kwa hiyo kuna ukisoma somo la fizikia, wasikia Lulu,
Swali vizuri ndio tuyajibu.
Naam.
ukisoma somo la fizikia kuna zile sheria tatu zile za fizikia za Newton ambazo kwa zimetolewa katika, nasema sheria ya kwanza ni sheria ya utulivu, wanaita inertia.
Newton law.
Alafu kuna nyingine, kuna ile sheria ile ambayo sasa ni ya mwendo, ya momentum. Alafu kuna moja anasema ni sheria ya kitendo, inasema action and reaction are equal and opposite. Inamaanisha kwamba nguvu unayoweka kwenye kitendo ndio nguvu unaipata kutoka kwa kile kitendo. Kwa yale ambayo mnayazungumza hapa yote sawa, lakini je, inapokuwa inawekwa kwa wale wanawake wanaregesha kitu gani? Kwa nafikiri hii sheria ya kitendo mjue kwamba ndio imefanya wanaume wengi labda wajitahidi, kwa sababu nikikwambia,
Itarudi automatically. Fanyeni yale mambo ambayo mmeambiwa leo, alafu mtaona mambo yakibadilika ndani ya majumba.
manake wapo wanaume wanazipeleka I love you lakini hazirudi.
Sio wengi. Hiyo I love you ukipewa pia unashtuka kama alivyosema Bi Miriam. Maanake anajua huyu ameniambia leo I love you anataka nini? Mtazamaji, ndio hali
Mtazamaji, ndio hali ilivyo.
Na msadakta mtazamaji, tutaendeleza mada hii wikendi ijayo, manake ni mada inayogusa wengi. Naona leo kina mama mmeweza kufunguka, manake wakati wote wanasema jamani, tutaendeleza manake bila kushauriana na mkubwa, na nadhani amenitusikia.
Unasema tuiendeleze hii mada bila kushauriana na wenzako.
Manake unasema kwamba kina mama wanasema jamani, mnatuingilia sana, lakini wakati umefika pia ya wanaume tuweze kuwanyoosha wawe wa baba bora ndani ya majumba yao. Ama anasemaje?
Ndivyo ilivyo. Serikali sema tuwape kipaumbele kina mama, kwa hiyo hatuna budi. Jumamosi ijayo tutalizungumzia kwa kina, kwa hiyo tupo kwa ajili yenu, tutasikiliza mtakachokisema. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Kwa heri mtazamaji.